Karibu kwenye kipindi cha kinachofuata. Kama nilivyowaelekeza kwenye kipindi kilichopita kwamba nitakuonyesha namna ambavyo kama mtoto amepaliwa ni namna gani ya kumsaidia. Cha kwanza nitaonyesha kama mtoto amepaliwa na haijawa complete, mtoto ataanza kukohoa kama tulivyosema. Lakini ukitaka kumsaidia huyu mtoto kama amepaliwa, kwa mfano nikibonyeza hivi utasikia kuna baadhi ya hewa inatoka, lakini ndani ukiangalia huku ndani kabisa kuna kakitu. Hii inaweza ikawa ni ugali alikuwa analishwa na dada wa ndani wa nyumbani, au ni wewe mwenyewe mama ulikuwa unamlisha. Kwa hiyo hicho unachokiona hapa unatakiwa kukitoa. Mtoto mwinkareji akohoe, kama analia mwache mtoto alie, lakini tunatafuta namna ya kukitoa. Sawa? Tunatafuta namna ya kukitoa. Sasa namna ya kukitoa unaweza ukatumia kitu chochote ulichonacho. Kama una kalamu unakitoa, kitakuwa kimetoka. Sawa? Sasa kuna madhara ya kuingiza mkono kidole, tunaita don't apply blind finger. Blind finger ni kitu hukioni lakini unaenda kukitafuta. Wamama wengi wanaenda kutafuta na vidole, ambalo hiyo haishauriwi kwa sababu utaenda kukisukuma kwenda ndani zaidi. Kwa hiyo hautakiwi kutumia kidole kama hicho kitu haukioni. Sawa? Kwa hiyo tumemalizana nayo ya kipengele kama huyo mtoto amepaliwa lakini anakohoa. Kiangalie, kitoe. Kama mtoto ataendelea kukohoa zaidi, tunaomba umpeleke kwenye hospitali ya karibu na wewe. Sasa tumemaliza kwenye incomplete au tulisema partial. Sasa tunaenda kuonyesha kama mtoto amepaliwa na njia ya hewa imezibwa kabisa. Sasa tufuate kwenye kipindi kinachofuata ukaone namna ya kumsaidia mtoto.